Ulikuwa wapi? Huyu dada anafanya kazi gani?
Huyu dada ninavyomjua mimi, huyu dada yeye ni mjeda, ni mwanajeshi kabisa, ni kazi yake ni mwanajeshi.
Ndio ugumu ulikuwa hapo.
Umuliko hapo sasa, mzee unayotongoza serikali, inakuwa ngumu kuitongoza serikali. Kwa hiyo nikaona hapa nampata vipi, kwa sababu mbinu zangu zote zishafeli na nikionekana mimi naweza nikawa na mwanajeshi kweli, ikawa ngumu huko.
Na wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni fundi tu, fundi tu wa kawaida, fundi rangi nini. Kwa hiyo nikaona kwa nini siwe naye huyu? Inawezekana mambo mengine yakaenda sawa. Unajua nilikuwa natafuta mwanamke mwenye kazi zake, mwenye kazi yake, na unajua mwisho wa mwezi kuna kitu kinaingia na
Mshahara wako huwa anachukua nani?
Anachukua yeye, yani ukiingia tu namrushia yeye kwake moja kwa moja, yeye ndo anatakiwa nimegee mimi.
vingi sana anafanya. Baby, hebu nibusu. Haya, Mungu anipe nini sasa hapo? Nibusu kanibusu.
Kingine?
Vingi sana, vingine havifai kufanyika hapa. Baby, hebu jipige makofi. Basi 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 basi. Basi. Umeona sasa? Umeona? Kwa nimemtengeneza sana, nimemtengeneza sana. Yaani huyu mtaalamu acha kabisa. Na sigawi namba za huyo mtaalamu ovyo ovyo. Sigawi hizo namba ovyo ovyo. Hizo namba zinagawiwa kwa pesa ndefu sana za huyo mtaalamu. Kwa nimemtengeneza hatari sana. Kwa ananisikiliza hapa kwa kila kitu.
Jamani, kwa ambaye labda angekuwa hapa karibu, angejionea huyu mdada alipokuwa anajipiga makofi. Mimi mpaka hapa ni mwili umesisimka, ni makofi ya kweli na ni mazito. Huwa akifanya kosa au labda ukiona ameenda tofauti, huwa unamwadhibu kwa staili hiyo?
Inategemea na aina ya kosa.
Haya bwana, leo tupo na kaka yetu hapa ambaye mbele tunamuona na dada yetu hapo mbele. Hakika kuna vitu ambavyo tunatamani kuvifahamu lifestyle yake, na tumepata habari nyingi sana hapa mtaani kuhusiana na maisha ya huyu kijana, jinsi anavyoishi pamoja yeye na mpenzi wake. Tukasema lazima kuna jambo, kama ilivyokuwa kawaida tunafuatilia mambo mengi sana ya kijamii na hususan katika jamii zetu za Kiafrika kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea na yanatokea. Sasa atatuambia anaitwa nani na alikuwaje mpaka kapata dodo, embe dodo anasema, unaliokota wapi? Mchangani. Ehe. Basi atatuambia mambo mengi sana kuhusiana na hizi figisu au na hizi story ambazo zinapatikana hapa mtaani kwake. Habari?
Mimi heri kabisa, sijui wewe mwenzangu salama.
Kwema.
Kwema kabisa, namshukuru Mungu anaendelea vizuri kabisa.
Haya, vipi lakini dada, kwema?
Itikia, umeulizwa.
Kwema, sijui wewe.
Safi. Anisikia au kuna tatizo gani?
Hamna, anasikia ila hawezi kufanya chochote bila kumwambia.
Mbona nimemuuliza hapa amekaa kimya kabisa.
Yani lazima tu asikie amri kutoka kwangu. Ndo anaitikia.
Tutambulishe hapa, unaitwa nani, mkazi wa wapi na mpaka leo tuko na sisi hapa?
Mimi naitwa Mipazo, nipo Kigamboni hapa Dar es Salaam. Nakaa Kigamboni Dar es Salaam pamoja na huyu mpenzi wangu, nipo naye hapa hapa Kigamboni Dar es Salaam. Kwa hiyo
Mpenzi wako anaitwa nani?
mpenzi wangu anaitwa Leila. Leila ndo jina lake kamili. Kwa niko naye tu karibia mwezi sasa hivi. Tumeshatimiza mwezi tayari mahusiano yetu, ila nilimpata kwa mbinde sana, mbinde sana. Yaani changamoto kubwa ni mpaka kuja kumpata, ni kufanikisha nipo naye. Nimempata kwa mbinde, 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 yani sikumpata kiurahisi. Kwa sababu kuna vitu vingi sana nimefanya mpaka nimekuwa naye sasa hivi. Ni mtu fulani hivi geti kali nini wa kishua, yani mtu ambaye mapesa kwao yapo. Umeona? Kwa hiyo sasa kanizungusha sana, unajua wakishua ni chenga chenga nyingi sasa. Kwa hiyo nikaona huyu nampata vipi, unajua? Nikafikiria, nikasema hapa wanawake wana tabia moja kwamba wanawaroga wanaume zao kuwaweka kwenye kiganja. Umeona? Sasa kama wanawake wanaweza kuwaroga wanaume wakae kwenye kiganja, kwani mwanaume haiwezekani? Kwa nikaona kwa nini mimi nisifanye hivyo? Kwa nikatafuta mtaalamu ambaye anaweza akafanya haya mambo akayaweza fresh, nikaishi naye humo. Kwa hiyo katika kusakasaka nini nikampata mtu akanisetia, nikampatia majina yake matatu fresh tu, mambo yakaenda vile vile nilivyotaka. Siku 2 3 4 5, mara mtoto kanicheke mwenyewe. Yani kanicheke mwenyewe fresh nini, ndio mpaka leo naishi naye, yani bila ndumba za waganga mambo yaendi yani. Kwa hiyo sasa hivi nimemweka kwenye kiganja na amejaa kweli kwenye kiganja yani. Yaani hapa alipo hafanyi chochote bila mimi kumwamrisha. Kama hivyo alivyompa hai hapo hajaitikia mpaka nimwambia itikia salamu uliosalimiwa. Umeona?
Hilo wazo la kwenda kwa mganga au kwa mtaalamu kumloga lilikuja kwa alikupa nani au ni wewe mwenyewe tu huwa unafanya hivyo?
Aise, nilifikiria sana nifanyeje. Nilifikiria nifanye nini ili nimteke. Lakini sasa wanaita mavoko haya yalishindikana, kiwa wanavyotupia mavoko nini kumwambia, kumsoundisha vyote vimefeli, lakini kafikiria, ndo nikafikiria hiyo idea kwamba mbona wanawake wanafanyaga hivi, wanaume wanawasikiliza.
Ugumu ulikuwa wapi? Huyu dada anafanya kazi gani?
Huyu dada ninavyomjua mimi, huyu dada yeye ni mjeda, ni mwanajeshi kabisa, ni kazi yake ni mwanajeshi.
Ndio ugumu ulikuwa hapo.
Ngumu liko hapo sasa, mzee unayotongoza serikali, inakuwa ngumu kuitongoza serikali. Kwa hiyo nikaona hapa nampata vipi, kwa sababu mbinu zangu zote zishafeli na nikionekana mimi naweza nikawa na mwanajeshi kweli, ikawa ngumu huko.
Na wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni fundi tu, fundi tu wa kawaida, fundi rangi nini. Kwa hiyo nikaona kwa nini siwe naye huyu? Inawezekana mambo mengine yakaenda sawa. Unajua nilikuwa natafuta mwanamke mwenye kazi zake, mwenye kazi yake, na unajua mwisho wa mwezi kuna kitu kinaingia, na mimi nikifanya kazi zangu tukikusanya pamoja mezani kuna kitu tunakipata. Unajua hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona ngoja nikiniende huko nimtafute mtaalamu nikafanya yangu ili akae kwenye kiganja. Hatimaye ile kwangu limefanikiwa. Kwa
Fundi rangi, yani kuchora, kufanyaje, kuprint?
kupaka rangi majumba, kuchora nini, maandishi, mabango yale yote, hiyo ndo kazi yangu. Kwa hiyo sasa nikaona labda pengine kuhusu kazi yangu ndo aliona hana haja ya kuwa na mimi kutokana na kazi yake, kwa sababu kazi yake anapokea mshahara mrefu tofauti na mimi, mpaka mtu aniite nimpakie nyumba yake rangi, so leo. Kwa hiyo nilivyoenda huko nimefanikisha, hatimaye mwenye kajaa. Umeona?
Jibu gani baya ambalo unalikumbuka alikwambia wakati unafanya process ya kumtongoza kikawaida? Amekuambia jibu baya ukaumia sana mpaka ukafika hatua ukasema huyu lazima nimuendee kwa mganga.
Aise, ile tu ile kauli ya kusema kwamba hebu jiangalie kutoka juu mpaka chini, kweli unaweza ukaendana na mimi? Hiyo kitu iliniuma sana. Wakati siku mimi nilijitupia, niliazima hadi nguo kwa washikaji, yani mradi tu nimtokee. Umeona? Kwa hiyo kwangu iliniuma sana kwa sababu niliazima nguo ambazo mtu akikuona tu lazima aone huyu jamaa ana kitu gani kinaendelea. Yaani nilitupia sana, nilionekana sana siku hiyo yani. Lakini bado tu niligonga mwamba. Basi nikakaa chini nikaumiza kichwa, nikasema hapa dawa ni moja tu. Kwenda kufanya manuva tu. Mandumba nini, kufushafusha maudi, maubani fresh.
Wewe ni mtu wa wapi mpaka unaamini kwenye uganga na kumteka mwanamke?
Mimi ni mtu wa Mtwara. Mtu wa Mtwara, tupo vizuri kule sisi. Tuko vizuri kwenye msala, tuko vizuri kumweka mtu chini kumuinamisha. Kila kitu anakusikiliza. Tuko vizuri. Kwa hiyo hilo swali likafanikiwa, ndo mpaka leo nipo. Kwa hiyo chochote nitakachomwambia sasa hivi, nikimwamrisha tu imo. Nitakachomwambia imo. Yaani chochote kile nikimwambia hapa ajipige kofi, anajipiga kofi. Nikimwambia baby, hebu nipe 5,000. Umeona mambo haya? Kama hivyo yani.
5,000.
5,000 kanipa hapa, nimwambia tu naomba 5,000 kanipa.
Haulizi ya nini wala
Hamna, yani hayo maswali hayo kama wanawake wengine hana. Yani chapo tu anatoa. Kwa ni mtu ambaye ananisikiliza sasa hivi kwa kila kitu yani. Na sikae muda mrefu sana, lazima nikalinyu. Unajua hivi vitu vinaenda kwa muda. Unaweza kukaa miezi mitatu minne, mwisho wa siku mtu akakugeuzia kibao, inakuwa sio. Kwa hiyo lazima uwe unaenda kwa muda.
nenda kulinyu kwa mganga tena.
Lazima nilinyu kwa mganga. Kwa hiyo nimempata mtu ambaye fresh sana, ni mtaalamu sana wa hivyo vitu. Yaani mtu fulani ambaye akifanya tu ichukui muda.
Hauogopi kwamba labda ndugu zake wataona hii clip na watajiuliza sana kwenye hili swala kwamba kumbe mtoto wetu kafanyiwa hivi?
Yaani hata wakiona nishatengeneza hadi ukoo wake yani. Wananisikiliza. Hadi ukoo wake wenyewe wananisikiliza. Yaani nimewatengeneza wote, hata wakiona hapa watachukulia tu ni video ya kawaida, lakini nishawatengeneza, hawata mind, hawatafanyaje yani.
Wataona ndo mapenzi.
Yaani wataona ni mahaba tu kwamba watajua labda si naongopa sijui, lakini ndio hivyo, nimeshatengeneza hadi ukoo mzima unanisikiliza mimi.
Huyu mwanzo wakati unamtongoza huyu mdada ambaye ni mwanajeshi unasema alikuwa katika ndoa au alikuwa kwenye mahusiano?
Hakuwa katika ndoa. Hakuwa katika ndoa. Hakuwa katika ndoa. Ingekuwa kwenye ndoa kidogo ingekuwa dhambi hizo, lakini alikuwa tu ndo ameanza kuingia kazini, ana miezi kadhaa kwenye kazi yake. Sasa mimi nikaamua kufuatilia, nikasema huyu ananifaa kutokana na kazi yake. Unajua sasa hivi wanaume wengi tunataka mwanamke mwenye maokoto. Hatutaki mwanamke golikipa sasa hivi. Kwa hiyo nataka mwanamke mwenye maokoto. Kwa hiyo nilivyofuatilia ukweli, kumbe ana mtu. Kama anaye basi sijui huko. Lakini najua itakuwa ni mahusiano, sio ndoa.
Ndio kuvunja mahusiano na ndoa ni vitu viwili tofauti, ni vigumu sana kuvunja ndoa kuliko mahusiano ya kawaida. Kwa hiyo mimi nikaenda nilivyofuatilia majina yake, sababu namba nilikuwa nayo, unajua namba imesajiliwa kwa jina lake. Unajua majina yake yote matatu au mawili. Kwa nimetengeneza fresh sasa hivi kama unavyomuona yani.
Haya.
Ananisikiliza.
Naomba nimuulize yeye pale kwa sababu hawezi kunijibu pasipo wewe kutoa mamlaka kama alivyokuwa amekaa kimya wakati namuuliza kuhusiana na wakati namsalimia.
Asiziwi kama atajibu bila kumwambia. Sina uhakika huo.
Sasa sister, nataka tufahamu vitu vingi sana kuhusiana na wewe na jinsi alivyoeleza. Ni kweli wewe ni mwanajeshi? Mipozo.
Hawezi kujibu bila kumwamrisha. Kwa sababu lazima anisikilize mimi. Unajua wenyewe wakwambia pepo ya mwanamke ipo chini ya miguu ya mwanaume wake. Kwa ndo mimi sasa. Kwa lazima nimwambie bwana mjibu ile swali.
Ukiwa naye ndio huwa anakuwa hivi au labda hata anapoenda kazini anakuwa hivyo hivyo?
Yaani kitendo cha kwenda kazini lazima aniambie. Hadi akifika kazini lazima aniambie. Hadi kazi anazopewa huko lazima aniambie. Mume wangu leo nimepewa kazi fulani, leo nitakuwa lindo fulani, leo nitakuwa hapa, leo nitakuwa hapa. Bwana mume wangu kesho kutwa naenda Sudani. Lazima aniambie. Yaani ndio jinsi nilivyomtengeneza. Yaani anisikilize kwa kila kitu. Ndio hivyo nilivyomtengeneza yani.
Okay. Basi naomba ruhusa yako mwambie kabisa. Kuna maswali nataka atujibu.
Basi muulize, nitamruhusu. Muulize nitamruhusu akujibu.
Unasema anaitwa nani?
Anaitwa Leila.
Okay, Leila, shemeji.
Itikia.
Abe,
Tunataka tufahamu kuhusiana na alichokisema mpenzi wako au mwanaume wako mtarajiwa kuhusiana na penzi lenu lilivyokuwa. Anasema mwanzo ulikuwa mgumu sana kumkubalia. Ilikuwaje kama unakumbuka jinsi mlivyokuwa mnaanza mahusiano?
sikumbuki chochote.
Ukumbuke chochote?
Sikumbuki kabisa kitu chochote yani. Sikumbuki. Nimejikuta tu nipo naye
Unampenda.
sana kuliko kitu chochote. Hakuna mfano kama yeye.
Okay, tuangalie huku kidogo ili watu tupate picha mzuri, tuone na muonekano kweli mnaendana au jamaa ndio hivyo dawa zimezidi kukolea. Sasa kuhusiana na kazi unayoifanya, ni kweli ni mwanajeshi?
Kweli. Kwa nini nidanganya au kwa nini ya kudanganya? Ni kweli.
Okay, tusiulize mambo sana hayo ya kazi kwa sababu bwana hicho ni kitengo.
Kabisa ni kweli.
Ulikuwa kwenye mahusiano kabla ya kuwa naye huyu kijana Mipozo?
Nilikuwa nayo mahusiano. Tena ilikuwa serious lakini nimejikuta tu nimekuwa na yeye.
Mwanaume wako wa kwanza ulikuwa naye anasemaje kuhusiana na jinsi mlivyoachana? Mliachana kwa aina gani?
Nilimwambia tu afanye mambo yake, mimi naanza mambo yangu upya, naanza maisha yangu upya. Yaani aniache awe mbali na mimi.
Okay. Haya, Mipozo, turudi kwako. Mshahara vipi sasa kuhusiana na mambo ya mshahara? Kwa sababu wewe nia yako ilikuwa ni maokoto. Linapokuja swala la pesa na lengo lako ndio lilikuwa hilo. Au nirudi tena pale pale? Unajua kama wewe anazingatia sana pesa kutoka kwako?
Kwangu naona kawaida tu.
Kumpa pesa ni kawaida.
Kawaida sana.
Mshahara wako huwa anachukua nani?
Anachukua yeye, yani ukiingia tu namrushia yeye kwake moja kwa moja, yeye ndo anatakiwa nimegee mimi.
Haya, Mipozo, sasa hivi mnaishi pamoja au kila mtu anaishi kwake, bado muda wa kukaa pamoja?
Kwa sasa hivi mimi naishi kwangu na yeye mwenyewe anaishi kwake kutokana na taratibu zao za kazi. Kwa wao wanakaa wenyewe huko kwenye nyumba zao walizopangiwa kikazi. Kwa hapa anakuja tu kama hivi nikimuhitaji, akinihitaji hivyo tumemisiana ndo anakuja. Kwa hiyo yeye anaishi kwake na mimi nipo hapa kama unavyoona mazingira yetu yalivyo. Amekubaliana na hali halisi ya mazingira yangu ninayoishi kutokana na kile nilichokifanya. Kwa hiyo niko naye sana yani. Havina muda. Ila langu mimi lina muda sana sana.
Mshahara unachukua kiasi gani wakati ukishauchukua afu na yeye wewe unammegea kama shilingi ngapi?
Yaani ananiambia ukiamua unipe, ukiamua usinipe. Ananisikiliza sana. Kwa hiyo utakuta hela yote utakuta naichukua. Labda nampatia tu nauli za kuendea nazo kazini. Basi. Inakuwa hivyo. Kwa hiyo pesa zote akipokea tu basi mzigo mzima ananiletea mimi. Kwa nakuta Akishanipatia mimi ndo naamua sasa ni kama nimpe hela. Yeye mwenyewe apendagi sana nimpe hela. Hapendi nimrudishie zile hela. Akinipa anataka nikae nazo tu. Hataki nikose hela yani kiufupi. Yaani hapendi kabisa nikose pesa mfukoni mwangu. Hapendi pesa ikauke kwenye mifuko yangu. Anapenda muda wote niwe na pesa tu. Na anipangie matumizi uzuri wake. Yani akishanipa pesa anipangie matumizi yani.
Una miaka mingapi mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi mimi na miaka 30.
Na yeye
Yeye ndio hivyo ana miaka 45.
45.
45, ila muonekano wake kama vile ni kijana wa juzi. Kwa hiyo mimi nakubali sana na namkubali sana, namshukuru sana mganga wangu kwa kunitengenezea hiki kitu ambacho nilichokuwa nakihitaji mimi.
Haya. Kwenye swala la ndoa sasa hapa, lini na mategemeo yenu ni nini?
Ndoa ni mimi napanga. Na maana hata sasa hivi tukisema tumuite mtu tumalize hapa, tunamaliza kwa sababu yeye ananisikiliza mimi muda wote ule. Kwa hiyo tumeplani, hatuchelewi sana kwa sababu hili jambo limeshaenda speed hivi na nishalitengeneza ili mradi isije zika expire afu hatujalimaliza jambo. Kwa hiyo muda wowote saa yoyote, kwa sababu ananisikiliza tu mimi, tunalimaliza jambo. Tuna malengo mengi sana hii, ikiwemo kupata watoto, kutengeneza familia kubwa.
Unataka watoto wangapi kutoka kwa mrembo?
Wanne tu, wawili wa kiume, wawili wa kike. Tumemaliza. Hatutaki usumbufu sana. Hivyo.
Haya bwana, turudi kwa shemeji yetu hapa. Mpenzi wako anajisifia kabisa kwamba alikuendea kwa mganga. Unalifahamu hilo?
Baby, muulize mjibu.
Sijui chochote.
Na hapa amesema hapo kwamba ameenda kwa mganga. Wewe unalifikiriaje?
Labda mbwembwe zake, ila mi naona kawaida.
Wala sio kwa waganga. Lakini mwanzo mbona ulikuwa unamkataa? Mwanzo mbona ulikuwa unamkataa?
Nilikuwa tu bado sijamfikiria, ila nilivyomkubalia nikaona fresh, bora tu niishi naye.
Bwana una hatari.
Hatari lakini salama.
Haya, mimi nataka hapo kwenye vitendo unasema chochote unachomwambia anaweza kafanya.
Anafanya.
Ila nimeona tu kwenye pesa tu kwamba bwana naomba 5,000. Vingine ambao watu wakasema da kweli.
Vingi sana. Vingi sana anafanya baby. Hebu nibusu. Haya, Mungu anipe nini sasa hapo? Nibusu kanibusu.
Kingine
Vingi sana, vingine havifai kufanyika hapa. Baby, hebu jipige makofi. Basi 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 basi. Basi. Umeona sasa? Umeona? Kwa nimemtengeneza sana, nimemtengeneza sana. Yaani huyu mtaalamu acha kabisa. Na sigawi namba za huyo mtaalamu ovyo ovyo. Sigawi hizo namba ovyo ovyo. Hizo namba zinagawiwa kwa pesa ndefu sana za huyo mtaalamu. Kwa nimemtengeneza hatari sana. Kwa ananisikiliza hapa kwa kila kitu.
jamani, kwa ambaye labda angekuwa hapa karibu angejionea huyu mdada alivyokuwa anajipiga makofi. Mimi mpaka hapa ni mwili umesisimka, ni makofi ya kweli na ni mazito. Huwa akifanya kosa au labda ukiona ameenda tofauti, huwa unamwadhibu kwa staili hiyo?
Inategemea na aina ya kosa. Kwa hiyo unamwambia bwana jipige mwenyewe, mimi siwezi nikapiga. Mradi hata akijiumiza akajiumiza mwenyewe. Kwa hiyo huwaga situmii nguvu zangu mimi kumpiga, anajipiga mwenyewe, nikishamwambia tu na ananisikiliza. Utakuta sometime kosa la kwake mwenyewe ananiomba msamaha mimi.
Muda mwingi huwa anafanya kosa gani ambalo labda wewe unachukia unamwambia jiadhibu, au hata wewe ukifanya kosa gani unamwambia bwana jiadhibu?
Yaani sometime nachelewa kurudi nyumbani, yeye anakuwa amekuja kuniona mimi sipo hivyo, lakini kosa linakuwa kwangu, lakini anajazibu yeye, ananiomba msamaha yeye, analia yeye hivyo. Kwa ndio kitu ambacho kinafanyika kwangu. Kwa hiyo mtaalamu namshukuru sana.
Na yeye huwa anafanya kosa gani ambalo labda akiwa nje ya himaya yako?
Sometime bwana, kuna siku bwana, sema hiyo itakuwa inachekesha kidogo. Yani kuna kitu, kuna kosa dogo sana alifanya akajiadhibu. Nakumbuka alinipikia chai. Sasa alivyonipikia chai, ile chai ikaungua, huwezi amini, jikoni. Ilivyoungua sasa nikasema mke wangu naye unaunguza chai vipi tena? Ina maana kupika kote hii chai unaunguza hadi chai. Kwa akajiadhibu kwa njia hiyo, nikamwambia hebu jiadhibu mwenyewe, siwezi nikakupiga. Kwa kajipiga mwenyewe. Kama hivyo unavyoona, nikimwambia tujipige makofi anajipiga, fanya hiki anafanya, nikimwambia nibebe ananibeba hivyo yani.
Kwa sababu kweli jinsi muonekano wake jinsi ulivyo, wewe kumbeba ni vigumu.
Kilo zangu ndogo kuliko zake. Sasa mimi kilo zangu hazifiki 70.
Wewe una kilo ngapi? Na yeye?
Yeye hapo mara mwisho sijui aliniambia na ngapi. Labda tumuulize mwenyewe.
Wewe uzingatie hayo.
Zingatia au mimi naangalia yangu ananiendea au vipi. Kama yangu anakwenda basi aende hivyo hivyo tu. Siwezi nikajaji vitu vingine.
Okay, kitu gani ambacho labda sijakuuliza na unatamani labda kukisema, kufunguka, kuweka wazi kuhusiana na jinsi unavyomiliki huyo mwanamke wako?
Vipo vingi sana, vipo vingi. Vipo vingi. Sometimes sana sana apendelee sana kupika. Ananitoa tu. Akija bwana tukale, tunaenda sehemu mzuri mzuri tunakula, sometimes tunalala huko huko sehemu mzuri, tunarudi asubuhi hivyo yani. Yani kwamba ananizingatia katika vitu vingi sana. Sana sana kwenye kula huko hatari sana. Unajua ameninunulia hadi simu. Hadi simu ameninunulia smartphone fulani hivi Samsung. Umeona? Kaninunulia maana alinikuta natumia kiswaswadu. Kanibadilishia vitu vingi sana, vitu vingi sana, mazingira yani mengi sana, hasa hasa chumbani, ndani, vyote kavibadilisha yeye. Ndio kitu ambacho nashukuru sana mtaalamu wangu ametengeneza. Yani huyo sijui akifa nitalia kiasi gani.
Mtaalamu.
Mtaalamu sijui nitalia kiasi gani.
Watu wanaweza kuhisi labda unataka kupromote huyo mtaalamu.
Simpromote mtaalamu, mimi naongea ukweli halisia. Kuna watu wengine wanajua. Sio wataalamu wa kubandika matangazo kwenye mistimu. Sio hao kabisa, wale matapeli. Ila huyo namjua kabisa chimbo lake. Kuna mtu aliniunganisha kwa nikaenda, akaniambia huyu fresh, kwa sababu mimi niliingia kwa gia zingine kabisa nikaelekezwa huko. Ila nikwenda kwa nikasema bwana na mpenzi hapa nataka nimvute awe karibu yangu. Ndio mambo yakawa hivyo yani.
Haya, hapo una mpenzi mmoja huyo anakuzingatia hivyo. Unatamani kuongeza mwingine, kumvuta uwe kama wawili hapa pembeni?
Hapana, hapana, hapana. Yaani lengo langu nilitaka awe huyu kwa sababu huyu ana kila kitu. Ana kila kitu yani muonekano wake, pesa ipo, yani mzuri. Sasa hapo tena Mungu anipe nini sasa? Si malazi tena mbele huko nitakuwa natafuta. Kwa kikubwa huyu ananisikiliza, nimemtengeneza ananisikiliza na pesa inapatikana na kila kitu ninachokihitaji kinapatikana kwa wakati. Kwa hiyo sitaki tena mwanamke mwingine. Kama hivyo iki expire nagongelea msumari, iki expire dawa nagongelea hivyo hivyo, astuki leo wala kesho. Na tutafika mbali.
Na unaonaje ukishampa tu mtoto si ndio inakuwa swala limeisha?
Inategemea watoto wao watakuwa wangapi. Unaweza kumpa mtoto mmoja na bado akaenda kwa mtu mwingine. Kwa hapo ni kupigilia tu misumari kama watoto wanne wanne. Hakuna mwanaume atakayepokea mwanamke mwenye watoto wanne. Hamna. Kwa hapo ni kuzalisha tu, kuzalisha tu mpaka ifike ile idadi ambayo mimi naitaka. Hivyo.
Okay, naomba nimuulize tena. Okay, nisije nikamuuliza afu nikaangaliwa tu hivi.
Ndio mpaka umuulize na hadi nimruhusu sasa. Wewe muulize afu nimruhusu.
Hebu wewe mruhusu kabla mimi kumuuliza. Mambo namuuliza kuna ganda hivi.
Sawa. Atakuuliza swali utajibu.
Shemeji. Unatamani kupata watoto wangapi na mpenzi wako?
Wanne. Wa kike wawili wa kike, wawili wa kiume.
Hapo utalizika.
Kabisa.
Na hakitaka kumuoa mwanamke mwingine?
Aoe tu, hamna shida.
Bwana.
So matengenezo hayo. Hiyo kamati ya ufundi. Kamati ya ufundi hapo imefanya kazi. Kwa hiyo vyovyote vile nitakavyoamua mimi. Ila
Kwa nini ulikuwa umejipiga hapo na wewe unajipiga kwa sababu gani? Mtu anakuambia jipige afu unaona unajipiga.
Mmejipiga? Hata sikumbuki.
Uhisi maumivu kwenye mashavu?
Hapana.
Bwana hongera.
ndio hivyo, asante sana. Naona haelewi chochote hapo. Kama kuna kitu amekifanya, amejipiga makofi, amefanya nini, haelewi chochote kabisa.
Tunaona na mengine hayo ambayo umeyasema kwamba bwana anakubebaje bebaje, huwa anakubebaje, yani mgongoni au labda anakuweka hapa, kwa sababu wewe kweli kumbeba ni vigumu. Huo mzigo ni mzito, mwenyewe nimejionea.
Kilo 80 sijui 90 hizo. Ananibeba popote pale, kutoka mbele, nyuma. Sasa sana mgongoni ndo na enjoy sana kutokana na body lake. Hivyo. Hatari sana ni hapo. Kama godoro yani la inchi 12. Unabonyea linarudi, unabonyea linarudi. Hivyo. Kwa hiyo vyovyote ninavyomwamrisha anafanya. Ni jambo ambalo nashukuru sana, namshukuru sana mtaalamu.
Unamruhusu kwenda ibadani?
Namruhusu anaenda. Na huko hata akiitwa hapo akipigiwa mluzi na watu ageuki.
Jinsi nilivyomtengeneza ni ageuki wala nini, hata akiitwa hapo barabara ageuki kama asikii, kama hapo anavyomuuliza anakuwa asikii. Na huko njiani akitembea hivyo hivyo anakuwa asikii chochote.
Lakini kwenye mazingira ya kazi yake anafanya kazi vizuri.
Fanya kazi vizuri, la kuna baadhi ya kazi lazima aniambie bwana, kuna kazi nimepewa hapa, vipi niikubali? Anambia jamaa, hilo jeshi hilo. Siwezi nikakupa mamlaka mimi fanya au usifanye, hilo jeshi, hiyo kazi yako. Sisi nikafuatwa nyumbani bure. Au ni mahusiano yangu, hiyo ni kazi yako. Hivyo. Ila nashukuru vingine vyote ananisikiliza. Jambo linaenda sawa sawa.
Hongera.
Ndio hivyo, asante.
Kuna kingine labda ambacho labda unatamani kukisema?
Vipo vingi sana, vipo vingi sana. Vipo vingi, nategemea mshahara unaokuja aninunulie gari. Aninunulie gari na anihamishe hapa ninapokaa. Yaani hataki nikae mazingira haya hapa ninayokaa. Kwa ameniambia nitafute aidha nyumba mzuri yenye geti labda nikae, au nyumba tu yenye mazingira mazuri nikae, nitoke hapa nilipo, kutokana na hadhi yake ya kazi anayofanya na muonekano wake. Yaani sitaki kuishi mazingira haya kwa sababu yeye yupo na kiasi cha salio analo la kunifanya mimi nitoke kwenye mazingira haya. Ni mtu ambao ameyasema hayo na ameniambia niyatekeleze hayo endapo atapokea mshahara wake unaofuata.
Nadhani tutaendelea kufuatilia kinachoendelea, tulione hilo gari mwisho wa mwezi ndio huu unaenda. Leo tarehe 20 eh? Si ndio hivyo? 20.
20.
Na hao wanapokea tarehe ngapi?
Hawa hapa hawa mwanzo tu. Hawacheleweshwagi hawa. Hawacheleweshwi walipo nchi. Haiwezekani, lazima mshahara wao uwe chapu sana. So wale wengine kama wanachelewesha mshahara sijui tarehe 31 sijui tarehe 3, hawa chapu tu wacheleweshe mishahara yao, sio kama wengine. Yaani hao kwenye tarehe 25 mshahara tayari ushaingia kwenye akaunti ya benki. Hivyo. Kwa hiyo sio watu wa kuchelewesha mishahara yao, kwa sababu ukimchelewesha huyu mtu kama huyu mtu wa serikali anaweza kalipua nchi. Mjeda huyo. Hao ndio wasimamizi wakuu wa nchi yetu, walinda mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo hawacheleweshe hela zao hata siku moja.
Mwisho wa mwezi huu Mipazo unapata gari.
Tutegemee gari au kuhamishwa hapa ninapokaa. Kwa sababu
Na gari umechagua aina gani?
mi gari yoyote tu, yoyote. Ilimradi tu nitembelee matako.
Bwana, kuna watu labda ambao wataona hii wakasema bwana, yule tumuokoe yule mwanamke. Wakapiga na wenyewe kitu chao. Unajua kuna watu wazito.
Au wanaitwa mwana kulitafuta, mwana kulipata. Kwa wakitaka kuondoka duniani wajaribu hivyo. Yaani mimi nimetengeneza na kinga pia mbele. Yeyote atakaofanya fyoko wanafyokolewa huko. Kwa wasijaribu wala nini. Ukijaribu tu wameenda wao. Yaani nimezinga kila kitu, nimeziba kila kitu yani. Mtu yoyote akijaribu kuleta ujinga tu unamrudia mwenyewe. Hivyo yani. Mharibifu yoyote akifanya uharibifu tu unamrudia mwenyewe. Kwa hiyo nimeweka kinga kubwa sana hapo.
Bwana, turudi kwa shemeji hapa. Nadhani atanijibu. Una mpango kumnunulia zawadi gani ya gari? Sababu ametuambia hapa unataka kumnunulia gari.
Mjibu.
Mjibu.
Gari nimemwambia achague mwenyewe analolitaka ambao analipenda yeye. Yeye kama yeye mwenyewe, mimi sihitaji kumchagulia.
Na wewe unaendesha gari gani?
Mimi naendesha Benz.
Haya bwana. Tutajua mwisho wa mwezi tutafuatilia, tutajua ni zawadi gani, kama ni gari, kama ndio hivyo kumhamisha kama yeye mwenyewe anavyosema. Kwani wewe unatamani kuhamishwa au kupata gari tu?
Kwanza kuhamishwa. Unajua sehemu yenyewe ya kupaki ndala sio kupaki gari. Kwa lazima kwanza tu move hii location, tuende kwenye location ambayo itafaa kupaki hata gari. Umeona eh? Hivyo. Kwa ni ndipo lije gari.
Ulije gari.
Ni bora kuhama afu twende sehemu ambayo gari linaweza likakaa, gari la aina yoyote. Unaweza likaletwa gari hapa likapaki hapo, asubuhi usiamke japokuwa niko vizuri. Inategemea na street yenyewe unaokaa. Kwa hiyo ni heri kwanza kutoka location, kuhamisha mazingira, tuishi kwenye mazingira mazuri, nyumba mzuri, afu ndo ndinga lije sasa hapo. Kwamba ndinga lipo ndani ya geti hapa, hamna geti hapa. Gari itakaa nje.
Familia yake ipo wapi?
Familia yake ipo Moshi. Ipo Moshi. Na baadhi ya ndugu zake wapo hapa hapa Dar.
Na wote hao umewaweka kwamba umewaziba wasiongee wenyewe, mshahara unakamata wewe, kama ndugu zao wakiwa na shida
Wanione mimi. Ukiwa na shida ni mimi. Ni chochote kile wanachokihitaji ni mimi.
na unawasaidia vizuri.
Nawasaidia, kwa nini siwasaidie? Kwa sababu nimewatengeneza, chochote nitakachowapa wanalizika. Wanafurahia wanachokifanya. Yaani hakuna mtu yote alionikolomea, alionijaji, alionifanya chochote vile kuhusu hii issue. Kikubwa tu nishawatengeneza wote ukoo mzima, nishawatengeneza, wananisikiliza, wapo kwenye kiganja. Wananisikiliza kwa vyovyote vile.
Na hao baadhi ya ndugu tunaweza tukawapata tukawauliza maswali kweli hichi kinachoendelea,
Wanaweza kupatikana. Wanaweza kupatikana. Wanapatikana. Wapo kama huyu ni hivyo hivyo wametulia kimya wakiwa na mimi. Yani kama michecheto sijui nini nongwa zote watafanya huko, ila wakiwa kwangu mimi hapa
wanakuogopa.
yani lazima ni watulie. Heshima lazima iwepo, utulivu lazima uwepo. Hivyo.
Sawa, basi tutaendelea kufuatilia hili swala.
Haina shida, mimi nakukaribisha tena siku nyingine. Hivyo.
Watu wametuambia umepata zali la mentali, umepata mwanamke wa mwanajeshi na wewe mwenyewe mazingira, watu wanasema da, tukasema lazima tukakuomba tufanye interview, ndio hichi kitu ambacho tunakisikia.
Hilo sio zali, nimeforce liwe zali hilo. Zali ya ndani ina maana mtu amekubali mwenyewe ndani ya moyo wake. Mimi hajanikubali, nimetengeneza. Mbinu za kiufundi hapo zimetumika, ni mtaalamu nini kafanya yake hapo, man, njia panda tushavunja sana nazi, yani njia panda. Imradi tu mtu alikubali kuwa na mimi. Umeona? Tushangaika sana usiku kwenye makaburi huko kwenda kuvunja vunja nazi, mayai, visa sijui nini yote, mradi tu nimweke kwenye kiganja. Kwa hilo sio zali. Ila mimi nimeliforce liwe zali. Hilo sio zali kabisa.
Sawa sawa, asante. Tutaendelea kujua mambo mengi sana ambayo yanaendelea na ndugu yetu hapa Mipazo na hao ndugu baadhi ambao labda tunaweza tukauliza maswali mawili matatu, tukajua kiundani zaidi kuhusiana na huu mchakato wa maisha ya kijana mwenzetu hapa Mipazo Kokota Dodo mwenyewe anakuambia hii sio bahati, ni harakati zake mwenyewe alichoamua kupambania apate penzi la mjeda hapa.